Tiketi zipo, njoo ununue tiketi, njoo ununue tiketi, zipo shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Pembeni ya Ema VIP au mkono wa kushoto wa semaji la kafu, basi kwenye bendera ya NMB utawaona watu wa N-Card wako hapa, watakuuzia tiketi. Pia NMB Bank, CRDB Bank wapo kwa ajili ya kukuhudumia. Chukua kadi yako kwa ajili ya ushabiki wa Simba Sports Club. Kadi hiyo utaitumia kuchukulia pesa, kuwekea pesa na mambo mengine yoyote yanayohusika na benki. Utawaona watu wa NMB. Ukimwona mtu wa NMB mwambie, atakupa utaratibu wote. Ukimwona mtu wa CRDB Bank atakupa utaratibu wote. Karibu Ameki.
Kwa hiyo ndugu zanguni, wenye roho mbaya hawataki twende robo finali. Visalata mtaa hawataki twende robo finali, lakini tunawaambia tu hawana namna yeyote ya kumzuia Simba asiende robo finali. Haipo hiyo namna ya kumzuia Simba asiende robo finali. Hizi ni shughuli zetu za kila siku, na mnyama atakwenda robo finali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini lazima utambue ya kwamba vita ni kubwa. Tunacheza na Jwaneng, tunacheza na Wydad na wenye roho mbaya wengine. Maana yake ni kwamba hii vita ili tuweze kushinda tunahitaji nguvu ya pamoja wana Simba. Tunahitaji kushikamana wana Simba, na tunahitaji kuja kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 2 Jumamosi. Kwa pamoja tunakwenda kutimiza azma yetu. Nimeona taarifa kadha kwamba Jwaneng anatuma mwakilishi wake kuja kuiangalia mechi yetu. Sisi tunamwambia Jwaneng, Wydad kwamba anakuja kuangalia hii mechi kama mipango itakwenda sawa sawa. Tunamkaribisha sio tu Wydad, waje wa Morocco wote kuiangalia hiyo mechi. Hakuna kitakachobadilika. Shoga yake Jwaneng anakufa hapo, mnyama anakwenda robo finali. Wydad alipotea step mwenyewe wakati tunamfunga goli 2 hapa Benjamin Mkapa. Kuruhusu kwake goli 2 ndio ilikuwa kifo chake, hakuna kingine kitakachomsaidia. Safari hii anaishia hatua ya makundi. ASEC Mimosas na mnyama Simba Sports tunakwenda robo finali. Kwa hiyo hata atume mwakilishi, hata atume nani, ili mradi alishakufa bao 2 Benjamin Mkapa, manake ni kwamba shughuli yake imeishia hapo, hakuna kitakachobadilika. Tunampelekea pumzi ya moto Jwaneng Galaxy, mnyama anakwenda zake robo finali. Na kuwakumbusha tu ndugu zangu wana Simba, wala hatuna pressure ya kutaka kufunga magoli mengi. Mnyama goli moja tu anakwenda zake robo finali.
Tunaingia kwa Mkapa kutafuta la nguruwe moja tu, la pili, la tatu, la nne, la sita. Haya yatakuwa ni starehe zetu wenyewe, lakini malengo tumeshatimiza. Moja tu linampeleka mnyama robo finali. Kwa hiyo goli moja likiingia Jumamosi, jua mnyama tayari ameshaingia robo finali. Sasa tunaanza kutafuta raha la pili, la tatu na mengineyo. Watu wana Simba,
Sanga Master kama kawa. Dakika 8, atafuta dakika 8 nikate.
ndugu zangu ni wana Simba, mambo yasiwe mengi, tuko hapa kwenye uzinduzi wa hamasa, na nishukuru na niwapongeze wale wote ambao mmeacha kazi zenu na mmekuja kujumuika nasi kwenye hamasa. Na hii ndiyo maana ya kuwa Simba Sports. Hatuna shughuli ndogo, hatuna jambo dogo. Tunapoamua kufanya jambo letu, basi jambo linapaswa kupendeza, jambo linapaswa kufanyika kwa hadhi ya Kisimba Sports Club. Kwa kipekee sana niwashukuru viongozi wa tawi hili la Chang'ombe maduka mawili kwa maandalizi haya makubwa ambayo wameyafanya. Niwashukuru matawi yote ambayo mmejumuika nasi hapa hii leo kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa. Niwashukuru wanachama na mashabiki wote wa Simba ambao mmeamua kuja kutuunga mkono kwenye jambo hili, jambo kubwa la kitaifa. Niwashukuru benki ya CRDB na benki ya NMB kwa kuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wetu wanapata akaunti zao katika benki zenu kwa gharama nafuu, na kila mwanasimba ana uwezo wa kumiliki akaunti yake. Na kwa wale ambao wana matawi na mnajichangisha fedha, basi msiweke fedha kwa mweka hazina, kwa mweka hazina ya Mungu mengi. Mweka hazina naye ni binadamu na ana shida zake, anaweza akawapiga changa la macho mkaanza kulia na Mola. Badala yake fedha zenu zipelekeni aidha CRDB ama NMB, zinakuwa ziko salama wasalmin. Hela ikikaa kwa mtu ni mtihani, italiwa alafu mwanze tawi. Hatupendi kuona matawi yetu yanakuwa na migogoro ambayo imetokana na masuala ya fedha. Migogoro mingi ndani ya tawi yana mambo mawili tu. Kwanza ni uchu wa madaraka na pili ni masuala ya fedha. Ukisikia tawi lolote kuna mgogoro, basi jua vitu hivyo viwili vimefanyika. Zipo sababu zingine, mwenyekiti kachukua mchumba wa mwingine lakini hiyo sio sana. Sababu kuu mbili zinapelekea matawi mengi kuwa na migogoro: fedha pamoja na uchu wa madaraka. Tungependa kuona matawi ya Simba Yanakuwa matawi ya mfano, matawi yenye ustawi mzuri, matawi yenye uimara, matawi yenye umoja na mshikamano. Na nirudie tena kusema kwamba ili kuepusha hiyo mitihani, fedha zenu fungueni akaunti CRDB, fungueni akaunti NMB, na msiweke kwenye akaunti ya mtu, nayo ni shida nyingine hiyo. Fungueni akaunti ya tawi lenu inayosomeka kwa jina la tawi lenu. Tunawakera tawi lenu hilo, wekeni hapo. Kamati ya roho mbaya, akaunti yenu hiyo, wekeni fedha humo, na wanaoweza kutoa fedha.